Nataka kuongea juu ya hosting the presence of God. Hosting the presence of God. Hii ni kama kukaribisha na kukubali uwepo wa Mungu ukae pamoja na wewe. Baraka moja kubwa ambayo Yesu alituletea, Biblia inasema atawaokoa watu na dhambi zao. He will save his people from their sins. Yaani atupe ushindi dhidi ya nguvu za dhambi na pia tukaweze kusamehewa, kwa sababu kile kilichofukuza uwepo wa Mungu ni dhambi. Biblia inasema in the book of Genesis, pale Mwanzo chapter 3 and verse 8. Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid." And he said, "Who told you that you are naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from?" The man said, "The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate it." Then the Lord said to the woman, "What is this you have done?" The woman said, "The serpent deceived me, and I ate." So the Lord said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all the livestock and all the wild animals. You will crawl on your belly, and you eat dust all the days of your life. And I'll put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you strike his heel." To the woman he said, I will greatly increase your pain in childbearing. With the pain you give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. To Adam he said, "Because you have listened to your wife and ate from the tree from which I commanded you, you must not eat of it. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you eat of it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow you eat your food until you return to the ground, since from it you are taken, for dust you are, and to dust you will return." Adam named his wife Eve because she would become the mother of the living. Praise the name of the living God. Let's not continue, but we know the story that God made garments for them. The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. And the Bible continues to say, and the Lord said, the man has now become like one of us, knowing good and evil. He must not be around to reach out his hand and take also from the tree of life and eat and live forever. And the Bible says, so the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken. After he drove the man out, he placed on the east side of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword flashing back and forth to guard the way to the tree of life. Mateso ambayo inafanya tusumbuke katika maisha haya yalianzia wakati Adam alimuasi Mungu. Na hapo ndio tunaongea juu ya Adam wa kwanza, na kuna Adam wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Biblia pale inatuonyesha ya kwamba Mungu haikuwa mara ya kwanza kuja kumtembelea Adamu. Mungu alikuwa anakuja na anashuka kuja kuwa na ushirika na Adam na Eve. You can't imagine ya kwamba Mungu alikuwa anakuja katika lile shamba na wanakuwa na ushirika na Adam na Eve. Pengine Mungu angekuja tu na sura ya mwanadamu na wangekuwa na ushirika.
Hili ni jambo la kupendeza na la kufurahisha, tukijua ya kwamba kila kitu ambacho Mungu alikiumba, iwe ni wanyama, iwe ni samaki, kila kitu kiliwekwa mahali ambapo kitaweza kukua. That is why fish don't struggle to swim. Birds don't struggle to fly. Vegetation does not struggle to grow. Once you put the seed in the soil with conducive environment, it will grow. Praise the name of the living God. But for man, he was kept. God, the Bible says, God himself prepared the garden for him. The garden was not just a location. It was an environment where there was an open heaven, where God would come and fellowship with him. In that way, man would live for hundreds of years. Praise the name of the living God. Si hata wanadamu wa kwanza kunao waliishi miaka 900. Imagine ukikaa miaka 900. Ukiwa na 180 bado wewe ni kijana. Ndio unasema natafuta msichana wa kuoa na uko na miaka 180. Saa hizi tunagonga gapi? Nataka uone uzito wa kuondolewa katika uwepo wa Mungu. Angalia vile tunapigana na magonjwa. Siku ya leo watu wale wanakufa na kansa. Jamii zile zinateseka na wagonjwa wao, pesa zinazotumika. It is alarming. Ni nini ambayo inaweza kuondoa hali hii ya mwanadamu kuteseka? Ni uwepo wa Mungu. Wapendwa, wokovu umekuwa dini, lakini tumesahau ya kwamba Adamu wa pili kile alichokuja kufanya ni kuturejesha pale ambapo Adamu wa kwanza alitolewa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na sheria ilipokuja na Musa, it was a foreshadow, ilikuwa ya kugojea. Hata wakati Musa alijenga hekalu, hata wakati wana wa Israeli walikuwa na abudu pale, kulikuwa na sehemu ambayo ni the Holy of Holies, mahali ni kuhani mkuu angeingia mara moja tu kwa mwaka, kwa sababu symbolically pale ndio uwepo wa Mungu ulikuwa. Na kwa hivyo mwanadamu hata kuingia pale alikuwa anafungwa na nyororo, na lazima awe na, walikuwa wanapiga kura. Ilikuwa ni jambo la kuogofya. But the Bible says in Matthew chapter 27 and verse 50, and when Jesus had cried out again in a loud voice, he gave up his spirit. At that moment, the curtain of the temple was torn into two from top to bottom. The earth shook. Haikuwa hali ya kawaida. And the rocks split. The tombs broke open. And the bodies of many holy people who had died were raised to life. What an incident. Ya kwamba wakati Yesu tu alimaliza kufa pale msalabani na akasema it is finished, and he gave up his spirit. The Bible says at the same time, remember, this is in a different location, but the curtain of the temple by itself was torn into two. What a message that now you have an opportunity to go back into the Holy of Holies. You have an opportunity to go and encounter the presence of God. Praise the name of the living God. That is why wakati manabii walikuwa wanatabiri juu ya siku za Yesu, walikuwa wanafikiria wanatabiri juu yao, walikuwa wanatamani, walikuwa wanashangaa hizi siku zitakuwa namna gani wakati watu wote wataruhusiwa. Praise the name of the living God. Na sio tu kuruhusiwa, watakuwa na uwezo wa kuhost Mungu katika maisha yao, kwa sababu Joeli alikuwa ametabiri tayari ya kwamba Mungu atamimina roho wake.
Praise the name of the living God. Kwa wanaume, wanawake, watoto wote, aje aishi ndani yao kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunaweza kuongea juu ya baraka nyingi ambazo tumezipata. But I can tell you the key to manifest the blessings of God in your life is when you accept to host his presence. Praise the name of the living God. Even the people we see succeeding in the Old Testament, like Joseph, the Bible says that he succeeded because the Lord was with him. David succeeded in everything because the Lord was with him. The people who had success, it was because they had a measure of the presence of God in their lives. Praise the name of the living God. Mungu ametupatia nafasi nyingine, na Yesu mwenyewe akasema in the book of John chapter 14 and verse 23, Jesus replied, "All who love me will do what I say. My Father will love them, and we will come and make our home with each of them. Tutatengeneza makao na kila mmoja wao atakaye tupenda, atakaye tutii, kwa sababu Adamu wa kwanza alimuasi Mungu. And it's very unfortunate. Wakati Mungu alikuja kuwatembelea, wakawa wamejificha. Kila wakati dhambi inakufanya ujisikie haustahili katika uwepo wa Mungu. You feel unworthy in the presence of God. When there is sin in your life, the presence of God becomes unapproachable. Ndiposa Isaya alipoenda katika uwepo wa Bwana alisema, "Woe unto me." Praise the name of the living God. Woe unto me. Kwa sababu kulikuwa na shida katika kuongea kwake, hangeweza kuface uwepo wa Mungu. Wapendwa, tuko na nafasi kubwa ya kubeba uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Adamu wa kwanza, wakati Mungu alikuja akamuuliza Adam, ni nini hii umefanya? Kwani umekula lile tunda nilisema msiwahi kula? Imagine kama at that moment Adam angepiga magoti na aulize msamaha, the merciful God would have forgiven him. Lakini Adam alianza blame game. Alisema, ule mwanamke, si mimi nilikuwa nakaa hapa na hii matunda sikuwa nimekula until this woman came into my life. Praise the name of the living God. Hallelujah. So hakuchukua the responsibility ya kutubu. Naye Mungu akaenda kwa Eve. Eve, ni nini hiyo Adam amesema? Ni wewe ulifanya. Naye Eve hakutubu. Akasema, si wewe Mungu ulikubali kuwa na nyoka hapa? Yule nyoka. Praise the name of the living God. Ndiye alinifanya nikule nini? Mungu akaanza na kulaani nyoka, shetani, baadaye akaenda kwa mwanamke Eve, baadaye akaenda kwa mwanaume Adam, na baadaye akawafukuza katika uwepo wake, na akawaambia, sasa maisha itakuwa magumu kwenu. Maisha, for you to make ends meet, it will not be easy. Dunia mtakuwa mnajaribu kulima, mnaona hili shamba vile matunda tu inapokea kila kitu hapa, ha? Ni kitu mnaweza kula. Mkienda kule nje, it will be thorns and thistles. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yaani kumaanisha shamba haitaweza kutoa mazao yake. That is why the presence of God brings healing. That is why where there have been revivals, hata mito haina samaki inatoa samaki. Karoti zinatoshana na mkono, kwa sababu dunia haizai kwa sababu ya laana ambayo iliyoachiliwa. Lakini uwepo wa Mungu ukishuka, that is why mimi huongea juu ya kwetu nyumbani vile hata maigoya ilikuwa inakataa kukua kwa sababu ya mkiasi Mungu. Praise the name of the living God. Kila kitu kinakataa kuzaa, lakini mkitii Mungu, Wakati tulitii na tukaanza kutubu na tukaanza kumgeukia Mungu, our land today is healed. Praise the name of the living God. The presence of God brings healing. Praise the name of the living God. Mungu alimwambia Musa in the book of Exodus chapter 33 and verse 14. The Lord replied, my presence will go with you and I'll give you rest. Praise the name of the living God. Do you know what it means for God giving you rest? You need to read the times of Asa in the book of Chronicles, when they were troubled from every side. Praise the name of the living God. When nothing was working until God came, until they sought the Lord, and the Lord came and gave them rest on every side. Uwepo wa Mungu unaweza kukupatia pumziko katika kila eneo la maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Uwepo wa Mungu unaweza kupatia pumziko, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa jamii, iwe ni vile unavyofanya kazi, kwa mwito wako. You operate in a place of a resting position. Praise the name of the living God. Mahali ambapo you know that God is in control. Mahali ambapo mambo yanafanyika kwa wepesi bila kung'ang'ana. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua tunaweza kutafuta vitu nyingi na kuna ahadi nyingi ambazo tumepatiwa katika neno la Mungu. But the Bible says that God has given us great and precious promises that we may share in his divine nature. Yaani uungu wake uingie katika maisha yetu. Mimi hakuna kitu ninajua kinaweza kubadilisha mtu mwenyewe na hali zake kama kukubalia Mungu mwenyewe aingie katika maisha yako. You know, you can be in a position mahali unataka tu Mungu kuja fanya hiyo, Mungu kuja fanya hiyo, tembelea biashara, tembelea huduma, tembelea jamii, lakini hakuna mahali ninajua ambapo unaweza kubalia Mungu akusaidie kama kumkubalia kwanza apate nafasi katika maisha yako. The way God created all of us, there is a spiritual house within us. That is why the Bible says your body is a temple of the Holy Spirit. Wewe sio tu nyama tu. Kila mwanadamu kuna nafasi ya Mungu Roho kuja kukaa ndani yake, lakini hatari ni kwamba asipokubalia Mungu akae, shetani hawezi kubalia hiyo nyumba iwe empty. Tell your neighbor you cannot be empty. Tell the other neighbor there is no vacuum in the spirit. Hakuna vacuum. Praise the name of the living God. Hallelujah. Usipokubalia uwepo wa Mungu kujae, mapepo, shetani ataingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tunajua kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Tunajua ule mtu alikuwa anakaa makaburini, anakaa uchi, anaharibu mwili wake, anakata minyororo. Alikuwa na pepo ngapi? Zaidi ya 2000. So ni kumaanisha mtu ako na tano anaweza kuvaa suti na ako na tai. Huyu hali yake ilikuwa mbaya because zilikuwa nyingi sana. Ha? 2000. 2000 ndio zinafanyanga watu watoe nguo. Reverend Sami, I hope my theology is right. Ukiwa na nyingi ndio huwa zinafanya mtu atoe nguo. Ha? Na unaharibu mwili wa. Lakini ukiwa pande ile ingine na kidogo, tunaweza kuona kama uko nomo. Ha? Lakini bado kuna wageni wanakaa ndani yako na wanakusubua. Mambo yako haiendelei vizuri. Praise the name of the living God. Na nyima shetani makao, na nyima mapepo makao. Damu ya Yesu isafishe hekalu iliyo ndani yangu siku ya leo, na ili Bwana Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu waishi ndani yangu katika jina la Yesu. I desire to host the presence of God in my generation. I can tell You, my brothers and my sisters, there is nothing in this life that satisfies. Nimeonja vitu nyingi, lakini wapendwa, hakuna kitu kinaburudisha kama uwepo wa Mungu. Hakuna kitu kinatosheleza. Praise the name of the living God. Daudi akasema, your loving kindness is better than life. Praise the name of the living God. Huo uzuri wako hakuna kitu naweza kulinganisha naye katika maisha yangu. Siwezi linganisha na magari, siwezi linganisha na manyumba, siwezi linganisha na pesa. Praise the name of the living God. Oh, si Mungu ainue kizazi ambacho kitadhamini uwepo wa Bwana kuliko vitu vingine vyote. Na niko hapa nikuambie, ukimpata huyu Mungu umepata vitu vyote, because he is the source of everything. He is the creator, and all things they serve him. Vitu vyote vinatumikia huyu Mungu ukiwa na Mungu ndani yako. Hallelujah. Praise the name of the living God. The presence of God is able to program everything else in your life for your victory, for your success. It is the presence of God in the life of Joseph that was programming his success, that in everything that he did, he was successful, because the presence of God in his life was programming success and not failure. Hey, I desire this presence that programs success. Praise the name of the living God. Wakati walipoteza uwepo wa Mungu, waliambiwa sasa, you have another program, another program of suffering, another program of failure and disgrace in your lives. Because it is the presence of God that programs you for success and for victory. Hey, I desire more of you, Lord, in the mighty name of Jesus. Fill me, Lord, until I overflow. Find a place in my life. Make your abode in me, Lord. Find a home in me, Lord, in the name of Jesus. This is the greatest blessing that we have received through Jesus Christ. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajua unaweza kuona mti, uone matunda, uone matawi, but what supports the fruits, the leaves, the branches is a root. Huo mti ukikatwa kule mizizi, kila kitu kitakauka. Wapendwa, the root of success and living this life in a position of rest is the presence of God. Praise the name of the living God. Is the presence of God. May God create a hunger in us. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God create a hunger. Kama vile Zaburi 42 inasema, kama ayala, as a deer pants for streams of water, so my soul pants for you, O God. My soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? Praise the name of the living God. Oh, watu katika dunia hii wako na njaa na vitu nyingi. But the sad thing ni ya kwamba hata wakipata hawatosheleki. Vile wanapata ndio kiu kinaongezeka, wanataka hata zaidi. Praise the name of the living God. Kile ulikuwa unafikiria ukipata utatosheleka, ukipata you are going for more. That is why even in this nation the most corrupt people ni wale wako na pesa, kwa sababu hawatosheki. Praise the name of the living God. Yesu peke yake alipokutana na ule mwanamke ambaye alikuwa anachukua wanaume wa wenyewe, Alipokutana na Yesu akamwambia, nitakupea maji, na haya maji ukikunywa hautakuwa na kiu tena. Mwanamke akamuuliza, sasa utanipatia maji na wewe hauna chombo cha kuchota maji? Yesu akamwambia, kunaye maji niko naye, ni maji ya uzima. Haya ndiyo maji umekosa, ndio unatafuta wanaume na hautosheki. Nikikupa haya maji, hey, yatatosheleza. Praise the name of the living God. Oh my God, uwepo wa Bwana unatosheleza. It's very sad to see people who are serving God, even servants of God, full of greed. Praise the name of the living God. Hallelujah. You know, we are supposed to be examples as servants of God, serving God from a place of surrender. Mahali umejiachilia. Unasema, Mungu, vile utakavyotaka na maisha yangu, vile utakavyotaka kunibariki, najiachilia kwako na sitasumbuka. Ha? Lakini unapotumikia Mungu na umejawa na tamaa ya vitu na mambo, we uko na shida, bado haujakutana na uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ukikutana nao unatoshereka. Hauna vita, hauna kusukumana na watu, hautafuti cheo, hautafuti kujulikana, hautaki kujionyesha, kwa sababu kunaye mmoja ambaye anakutosheleza zaidi ya cheo, zaidi ya kujulikana. Hauna haja na majina makubwa, kwa sababu kunaye mmoja akiingia ndani ya maisha yako anatosheleza. Oh my God, fill me Lord, in the mighty name of Jesus. Ni uwepo wako Bwana unaopatia mwanadamu pumziko. Watu hawapumziki, hata wale wako na mali hawalali, wale wako na cheo, don't envy them. Let me tell you, when you start hosting the presence of God, you become an agent of transformation. You can bring change anywhere when you carry God. Hii ndio ilikuwa inafanya watu kama Petro wanatembea kivuli chao. Sio kivuli kilikuwa kinaponya wagonjwa. Ha? Ni ule uwepo wanabeba, wakipitia mahali kama kuna wagonjwa wanapona. When you carry the presence of God, you become an agent of change. Praise the name of the living God. And God is looking for people who can be able to host his presence. The Bible says the world, the earth is crying. Praise the name of the living God. Kuna utungu ambao unauliza, wako wapi wana wa Mungu? Wale wanakaa kama Mungu. The whole creation is in birth pains. Kwa sababu hata the whole creation inajua ya kwamba kuna kitu kiliondolewa kwetu. Kuna miti inazaa mimba, inafaa kuzaa matunda. Kuna nchi inakaa kama jangwa, lakini inafaa kuwa kama mahali ambapo ni bustani. Praise the name of the living God. Lakini siku ya leo dunia inasema, wako wapi wana wa Mungu wanaobeba uwepo wake, wakuje walete mabadiliko hapa? Tuko na uwezo wa kuzaa, tunabeba utajiri. Praise the name of the living God. Hey, may God raise up people who can be able to host hii maroho ya dini. Ondoka juu ya kanisa, ondoka juu ya maisha yetu. Praise the name of the living God. A testimony is not enough. A title is not good enough. A sermon is not good enough. I desire to be a carrier of His presence in the mighty name of Jesus. Because when you carry God, you carry everything. You carry healing, you carry salvation, you carry deliverance, you carry prosperity. When you carry God, you carry peace. When you carry God, you can change the destinies of men. When you carry God, you can change the destinies of nations. When you carry God, you can bring hope where there is no hope. When you carry God, you can usher men and women into their divine destiny. I desire to host Him more than anything else. I desire to host Him in my life in the mighty name of Jesus. I can preach the word, but I don't carry the God of the word. Jesus said, the words I speak to you, they are life and they are spirit in the mighty name of Jesus. Yes, when you carry God, you carry the supernatural. When you carry God, you carry possibilities where there are impossibilities. When you carry God, all things are possible. May God raise men and women who are going to be thirsty. Not thirsty for things. Oh my God. There is a craving for material things. The spirit of materialism has been poured even in the church. I rebuke that spirit of materialism where people are coming into the house of God. They don't desire God. They desire things that God can give. Oh my God. Oh my King, raise in this generation people who are hungry for you, people who are thirsty for you, Lord, people who will empty themselves. Empty yourself. Some of us are full, full of ourselves, full of our achievements, full of the little blessing that you have received, full of our gifts. You are full of yourself. Shataramagandaba. Can you empty yourself? Can you empty yourself and tell God, I am nothing without you. I am nothing without you, Lord. I am nothing without you, Lord. I am nothing without you, Lord. Eli Shaddai. Can you tell God, help me to love you more than anything else?